Je, ni upi usahihi wa kusimama wakati sema upi usahihi wa kusimama wakati linapitishwa jeneza kupelekwa makaburini?
Upo sahihi?
Wa kusimama wakati jeneza linapitishwa kupelekwa makaburini.
Sielewa.
Anasema jeneza linapopitishwa kupelekwa makaburini, je, ni lazima watu wasimame? Na ni wakati gani wa kusimama?
Naam, yuko hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amekaa amepitisha jeneza wa Yahudi, kasimama sallallahu alayhi wasallam mpaka amepita jeneza.
Ndiyo.
Hadithi nyingine Mtume ameuliza kwa nini umesimama? Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema ni sio nafsi, maana huyu binadamu amekufa, lazima nimheshimu, msimame mheshimu huyu jeneza. Mwingine anasema hapana, ulama, Mtume amesimama alikuwa hajapenda huyo amesimama, ambaye jeneza ya Yahudi itakuwa yeye chini apite, yani jeneza iko juu, yani sijui umeelewa vizuri, imekaa kwa jeneza iko ameona. Ulama wamekhtalifiana wote hii masala hii, lakini mimi naamini kama jeneza inapita mtu asimame kwa heshima ile jeneza, sika yani wewe uko barabarani Sheikh au uko sokoni, jeneza imepita, simama, amekaa simama. Kama mtu amesimama kwa jeneza wa Yahudi pamoja na uyahudi wake, lakini mtume alikuwa anaheshimu maana mtume akasema alista nafsan, akasema mtume amesimama kwa ajili ya Wayahudi, akasema sio binadamu ana roho, lazima nisimame kwa heshima hii.
Sawa sawa.
Lakini kama anakusudia jeneza unapeleka kaburini, kama itaweka chini wakati watu wote akae, sunna hivi mpaka watu akae chini.
Kwa likiwekwa chini watu wanatakiwa pia wakae chini.
Hii ni sunna mustahab. Baadhi ya fuqaha wanasema sio lazima, lakini inapendeza kama inaruhusu ardhi kule unaweza kukaa ukae, kama hairuhusu hamna shida.
Naam.
Naam.